Wananchi wa mikoa ya Simiyu na Mara na sambamba na Mwanza wameshiriki mazishi ya kijana wa mkuu wa majeshi nchini marehemu Nelson Venance Mabeyo, alikuwa rubani wa kampuni ya ndege ya Auric ambaye alifariki Septemba 23 mwaka huu akiwa kazini baada ya ndege aliyokuwa akiendesha kuanguka na kusababisha kifo chake na rubani mwenzake. Kutoka wilaya ya Busega huko mkoani Simiyu, Berens China anayo taarifa zaidi.
Ibada ya mazishi ya marehemu Nelson Venance Mabeyo imeanzia katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Yuda Tadei leo katika kijiji cha Masanza Kona, ambapo ndiko nyumbani kwao na mkuu wa majeshi, ambapo akihubiri katika ibada hiyo, askofu wa jimbo Katoliki la Musoma Mikaeli Msonganzila amesema.
Niwaombe ndugu zangu tulioko hapa, tuendelee kuifariji familia ya CDF Mabeyo na Mama Mabeyo, walipokee janga hili, swala hili kwa jicho la imani, masikio ya imani na midomo ya imani. Tuendelee kufarijika kwa sababu mwenzetu kabadili tu maisha, umilele unaendelea na unaendelea kwa sababu sisi wenyewe tumeonyesha uwepo wetu.
Akitoa salamu za serikali, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema marehemu Nelson amekufa wakati bado akiwa analitumikia taifa.
Wote wameniomba nifikishe salamu zao za pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Nelson. Wako pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Lakini kundi la pili ni mawaziri na naibu mawaziri wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, ambaye ametoa salamu za wakuu wa mikoa ambao wamehudhuria msiba huo, alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama watu wa mkoa wa Simiyu na eneo hili la Masanza hapa ndipo alituweka kama familia, na kwaya hii inayoimba hapa ni kwaya imetoka Segerea, lakini hapa tulipo kwenye kanisa tunayo familia ya Wanamasanza ambayo Alex Chacha yuko hapa. Ningemwomba aje azungumze kwa niaba ya kundi hilo lote.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo akizungumza katika ibada hiyo ya mazishi alikuwa na haya ya kusema.
Utuonyeshe, utuongoze katika tafakari zetu njema, tuweze kumwombea daima kwamba malengo yale ambayo hakuyatimiza hapa duniani basi yakubalike mbinguni. E Bwana.
Mazishi hayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, vyama vya siasa na wakuu wa mikoa ya Mara, Mwanza, Kagera na Dar es Salaam.